Tunazidi kuwashukuru TBS kwa elimu mnayoitoa, lakini tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka ruzuku ya kuwasaidia wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo kupata huduma bure TBS pale wanapoanza, kwa kushirikiana na taasisi kama SIDO kuwatambua na kuwapa huduma bure mpaka pale watakapokuwa watakapokomaa, kuwakuzia mitaji yao kupitia huduma hizi. Tunashukuru sana.
Mlaji ana wajibu anaponunua bidhaa yoyote ile dukani au maeneo mengine yoyote, lazima aangalie taarifa za bidhaa hiyo. Kwanza akipokea elimu ya TBS, lakini pia aangalie taarifa za bidhaa hiyo kama imeshamaliza muda wa matumizi yake au bado hiyo bidhaa ni bora. Kwa hiyo ni wajibu wa mlaji, lazima athibitishe mwenyewe au ajiridhishe mwenyewe taarifa sahihi za bidhaa anayonunua. TBS inatoa wito kwa wauzaji wote kuto kuuza bidhaa yoyote ile, iwe ya chakula au bidhaa nyingine yoyote ambayo imeisha muda matumizi, wasifanye hivyo. Wawe waaminifu kwenye masoko yao, ili walaji pia wapate imani, wapate faraja kwa bidhaa ambazo wanaziuza. Kuuza bidhaa ambayo imeisha muda matumizi kwa kweli ni kukosa uaminifu na upendo kwa watu ambao wananunua bidhaa zao. Kwa hiyo TBS inatoa wito sana hawa watu wafuate taratibu ambazo wamepewa. Bidhaa kama iko dukani ime expire, waiondoe, waitaarifu TBS, wataishauri zaidi. Hizo bidhaa tunapita masokoni huko, huwa tunaziondoa zote, lakini kuna adhabu ambao wanapewa watu hao kwa sababu wameshaelimishwa, hawataki kuuza bidhaa hizo. Wanatakiwa waziondoe wenyewe na watoe taarifa TBS ili tuweke utaratibu wa kuziharibu bidhaa hizo. Tukizikuta wenyewe kwa maeneo yao ya biashara, kuna adhabu ambayo lazima wape hawa watu kama hawakuziondoa. Lakini kama aliziondoa, alizitenga na bidhaa ambazo ziko vizuri, ziko bora na ni salama, basi huyo mfanyabiashara maana yake ni mwaminifu na ana upendo kwa watu wake, ana upendo kwa wateja wake. Lakini kama hajaondoa, si TBS tukaikuta kwenye maeneo yake ya biashara, basi kuna hatua na taratibu ambazo zinachukuliwa kwa huyu mtu, ikiwepo mojawapo ni kuondoa ile bidhaa, lakini pia kuna adhabu ambayo anapewa huyu mtu. Hizo bidhaa zinaharibiwa, na zinapoharibiwa huwa zinatangazwa kwenye media mbalimbali hapa nchini kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali na taasisi mbalimbali ili kutoa taarifa na kuelimisha wengine zaidi kwamba wafanye hilo zoezi la kuondoa bidhaa ambazo hazina viwango, ambazo sio salama, ikiwemo zile ambazo zime expire. Kwa wito wa TBS wazingatie masuala hayo. Lakini pia kuna vipodozi, kuna baadhi ya watu wanatumia vipodozi ambavyo vina viambata sumu, hairuhusiwi. Na tumetoa elimu sana kwenye mitandao ya TBS, tumeshaainisha ni bidhaa zipi ambazo hazifai. Kwa hiyo tunaomba watu wawe waaminifu, wauze vipodozi ambavyo ni salama, haviharibu ngozi za Watanzania. Watanzania lazima wawe na afya ili waweze kuzalisha, nchi yetu iweze kusonga mbele. Wanapouza bidhaa ambazo zina viambata sumu, au mtu unaponunua umeshapewa elimu ya kwamba vipodozi vya aina fulani vina viambata sumu, alafu unapotumia maana yake ni kwamba unaumiza wengine, utatumia gharama, nchi itatumia gharama kuweza kutibia wewe hiyo ngozi unayoitumia. Lakini ukifuata utaratibu wa TBS waliokupatia, basi utakuwa umesaidia nchi kupunguza gharama za matibabu mbalimbali. Kwa hiyo tunashauri sana wafanyabiashara wauze bidhaa ambazo ni bora na salama, na walaji pia wawajibike kusoma taarifa za vifungashio vya bidhaa hizo, ili taifa letu liwe ni taifa lenye watu ambao wana afya, watu ambao ni wazalishaji na uchumi wa nchi ukue.